Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe.
Shirikisho la Soka Zanzibar ZFF limetoa mafunzo ya siku 4 kwa waamuzi kisiwani Pemba kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya ligi za madaraja mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya Zanzibar inayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Akizungumza na wanamichezo katika harakati za mafunzo hayo huko katika kiwanja cha Mtega Wawi Chake Chake, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya shirikisho hilo Sheha Waziri amesema mafunzo hayo yatawaandaa waamuzi kimwili na kisaikolojia ili kuondoa mapungufu ambayo yamekuwa.
Lengo la mafunzo haya kwanza ni kutizama utimamu wao wa mwili. Kazi ya mpira wa miguu huwezi kuchezesha kama mwili wako hauko sawa. Lazima uwe physical fitness, mentality na kiafya. Ndio lengo la mtihani huu kwa hapa uwanjani. Tutaingia darasani section ya pili kwa ajili ya kuwapa maboresho ya sheria. Kuna amendment ya law of the game imetokea. Kila mwaka hii lipo. Kwa hiyo tutaingia darasani kwa kufanya kuwapa maelekezo ya sheria jinsi zilivyobadilika mwaka huu. Kuna sheria nyingi tumebadilika. Hii ni amendment, new amendment ambayo itatumika kuanzia mwezi wa 7. Na sisi tunatakiwa tuitumie katika msimu wetu wa ligi hii itakapoanza siku chache zijazo. Pia tutakuwa na kukumbushana mambo ya nyuma katika kuboresha bado vipi mwamuzi atakuwa kwenye hii kazi.
Wewe unakwenda wapi? Unaanzia hapa.
Kwa hiyo lengo ni kubwa ni physical na technical. Physical ipo leo hapa uwanjani, technical itakuwa darasani kwa muda siku mbili, kesho na kesho kutwa katika ofisi za Gombani.
Saidi ukifika hapo kazi yako yapo, utazuia tu hapo. Au anaanza mbele yako inakuwa.
Kwa ni wajibu kwamba watakuwa wafanye mtihani hao wiki moja kabla ya ligi, ili wapate tena baadaye wa relax na sisi kupanga ratiba kwa mujibu wa sasa. Kuna kuchuja hapa, waliopasi wajulikane, waliofeli wajulikane. Waliofeli huu mtihani hawezi kucheza ligi ya Premier. Ina maana hakukidhi vigezo.
Au marefari warm up yenu mbovu.
Kwa hiyo hakuna mapungufu, isipokuwa ni utaratibu wa kawaida, lazima afanye mtihani wiki moja kabla.
Hiyo sio warm up hiyo. Hiyo sio warm up, warm up mbovu hiyo.
Mazoezi muhimu. Hapa wengi washafeli sasa hivi, washakaa pembeni, kusema hawana mazoezi. Sasa kama huna mazoezi kwa kucheza ligi, kwa sababu mchezaji anajitolea, anavuja jasho, anatumia nguvu. Sasa wewe lazima uwe makini kufuata mpira, afya yako inakuruhusu kufuata matukio, uweze kuamua kwa haki na uhalali. Sasa bila hivyo sio rahisi. La pili, wito wangu kwamba wajitahidi, yani wazingatie yale maelezo wanayopewa na walimu. Sheria inabadilika kila mwaka, lazima mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo na wao up to date na wao kuweza kwenda na wakati.
Okay, lap 10. Tunaanza raundi ya mwisho hiyo.
Mpira sasa hivi unaenda na wakati.
Raundi ya mwisho hiyo.
Mpira unaenda na wakati, si jambo la kama kila siku lile lile. Kwa hiyo badilike, wafuate maelekezo wanapewa na walimu wao ili tuwe up to date na sisi.
Mimi naitwa Ali Juma Hamis, ni mjumbe wa bodi ya ligi ya ZFF.
Twende ukamalize.
Hichi kinachofanyika hapa ni kitu cha kawaida cha kila mwaka. Kabla ya kuanza msimu lazima waamuzi wanafanywa hichi kitu COOPER test, utimamu wa mwili.
Kuwa uvumilivu kwa kukimbia. Huyo kishaanza kuweka ya mikono nyongani.
Kwa hivyo mara hii tunakifanya mapema na kwa hali yani uweledi wa hali ya juu, kwa sababu rais aliingia madarakani, in fact iko serious sana ni hili jambo.
Twende sasa. Huyo ndo kishaachia ngazi.
Na sisi tunakuta viongozi wote tupo tunalisimamia
Kwa leo ndo inna lillahi.
kwa hali ya uweledi wa hali ya juu sana.
Na kwa nini labda pengine mara msimu huu mmeanza mapema kuifanya hii shughuli?
Au machozi yasogee. Sauti, sauti.
Labda mmebaini kuna mapungufu gani labda pengine msimu uliopita yamejitokeza?
Last warning.
Unajua mpira yani asilimia kubwa inakuwa ni marifari. Marifari kama hawako vizuri yani mpira asilimia kubwa unaharibika. Hata nyinyi viongozi mkitaji vipi kusimamia uzuri, lakini kama marifari hawako vizuri mpira fani unaharibika.
Raundi hiyo kishaachia ngazi hiyo. Raundi ya 7 hiyo, bado raundi 3.
Mwaka huu bwana, sisi tupo hapa kumsaidia Dr.
Raundi ya 7, kuwa mvumilivu. Spidi.
Hussein Ali Hassan Mwinyi na serikali yake ya awamu ya 8 kuinua soka la Zanzibar, kurudisha hamasa ya soka la Zanzibar.
Sogea, sogea, sogea. Huyo mtoto sasa miguu itakuwa haina nguvu tena huyo.
Kwa hiyo tumeamua tuanze na waamuzi, tutakuja na makamishna
Ikaze mwanangu. Ikaze.
na kuendelea tena inshallah.
Wewe ukiona koti limekubana wewe jivue.
Na mafunzo haya labda pengine yanachukua siku ngapi kwa waamuzi, na
Wala usilazimishe.
Siku nne, siku nne
Ukiona hali mbaya achia ngazi.
uwanjani na darasani.
Wala usilazimishe. Sogea, sogea.
labda wito labda pengine kwa mashabiki ama waamuzi katika kuingia fani hii,
Ongeza spidi.
Wito kwa mashabiki waelewe kama mwaka huu wa msimu huu serikali kupitia chombo chake cha ZFF kiko serious au kiko imara na soka la Zanzibar.
Tembea, tembea, tembea.
Lakini wakati huo huo tunaomba wale wote wenye mapenzi, wenye nia na shauku labda ya kuwa marifarizi au wana watoto wao, basi wawalete ili wajiunge na hii fani.
Okay, go. Sogea mbele, sauti, group yako sauti mnaanza vibaya. Mnaanza spidi ndogo.
Na mafunzo haya labda yamehusisha kitu na gani na gani katika kuona kwamba waamuzi wanakuwa vizuri kuelekea msimu ujao au kuelekea msimu kabla ya kuanza?
Sijaelewa hapo.
Labda katika mazoezi haya yamehusisha labda vitu gani na gani vya kuwafundisha waamuzi?
Wale referees make warm up.
Hivyo Nzuri hilo watajibu wakufunzi wa hii kozi.
Warming up now.
Sisi kama ni viongozi wa federation, ni wajibu wetu kusimamia au kuwepo kuangalia nini kinaendelea.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.